Kubaliane kama azimio letu la kikao, na halmashauri sasa ituletee milioni 30. Kama wanaenda kukaa kwenye vikao wakakae, lakini hilo ndio azimio letu, na muda ni ule ule, wiki ya kwanza ya Novemba, ili tutumie Novemba ile na Disemba tukamilishe ujenzi, usajili, Januari watoto waingie madarasani. Hilo ni azimio letu, kwa sababu vinginevyo hakuna chochote kitakachoendelea kwenye ile shule. Nadhani kama kuna mtu mwingine ana jambo lolote la kuzungumza, sasa turuhusu, vinginevyo tuende kwenye ajenda nyingine.
La kwanza, hata huko Momba kuipeleka, kimsingi ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais sasa, kwa sababu alipouagiza mkoa kwamba mjenge shule ya wasichana with condition, kule kwenye tatizo kubwa la wasichana kumaliza shule, na kwa mkoa wa Songwe wilaya yenye tatizo kubwa la wasichana kumaliza shule ni Momba, kwa tukawa tuna choice kwenda kule. Tukumbuke kwamba tunaposema milioni 30 maana ni mchango wa darasa moja, darasa moja na ofisi tu kwenda kwenye shule ya wasichana. Wakati sisi tumeletewa madarasa 291 na Mheshimiwa Rais huyo ambaye ndio huyo huyo alisema tuanzishe shule, katuletea madarasa 291 ambayo hayakuwemo kwenye hesabu zetu kabisa. Kutoa darasa moja na ofisi, naomba tuone tunageuka. Na kwenye maombi tukikamilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sisi Songwe tutakuwa tunapata 60% ya mgao wa wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Tukishajua jambo hili lilipoanzia, nadhani kipaumbele cha kwanza kinatakiwa kuwa hili. Jambo hili limeanzia kwa Mheshimiwa Rais. Sasa sitegemei kama Mheshimiwa Rais anaposema, hata kama alikuwa makamu wakati huo na sasa ni rais, kwamba tunaweza kuwa na vipaumbele vingine muhimu kuliko hili ambalo limeanzia kwa Mheshimiwa Rais. Nadhani tujielekeze kidogo kwenye kuzingatia itifaki za mambo haya yanapoanzia. Kwa hiyo mimi ningeshauri ndugu wajumbe, kwa kuwa mambo haya yanaamuliwa kwenye vikao na hiki ni kikao, ili kuepuka nenda rudi nenda rudi, tupitishe maazimio hapa.
Mengine makubwa, kwa sababu hatujui, yawezekana mwakani hizi pesa tulizozipata kupitia kwa Mheshimiwa Samia tusizipate. Kwa hiyo mwaka huu ndio mwaka ambao tunaweza tukafanya mambo makubwa sana, kwa sababu nayo nafuu kubwa. Labda kama iko shida kwenye maamuzi, kama iko shida kwenye maamuzi watuambie hapa, tusaidie ushauri kwenye maamuzi. Lakini ushauri wangu, wafanyeni allocation ya kutosha, kwa sababu tumepata nafuu ya bilioni 16